Mambo vipi?
Mungu ni mwema.
Hongera, umekuja mbele ya kamera. Eh?
Asante sana.
Hongera sana. Ulikuwa hutaki kuonyesha fani yako, sio? Uko vizuri.
Na huwa naona aibu.
Ah, sasa hivi imekwisha. Sio kwa Mogadishu. Naam.
Kwanza hongera kuwa katika sehemu ya kamati ya mpito ya TPBRC. Ni moja ya kamishna ngumi ya kulipwa ilikuwa ikinyoshiwa vidole. Kwenu kulikuwa na ugumu mkubwa kiasi gani kuvaa viatu vya kina Paulasa Chaulema?
Nashukuru kwanza kwa pongezi kwetu sisi na kamati ambayo imeaminiwa na waziri mwenye dhamana ya michezo kwa ajili ya kupita kipindi cha mpito kujaribu kufanya au kupitia au kusimamia mchezo wa ngumi za kulipwa mpaka pale ambapo muda wake utakwisha na ripoti kamili ya yale ambayo yalikuwa yanahitajika kwa waziri itakapotimia. Lakini kuja katika hili ni kwamba of course tumechukua takriban wiki toka tu appointed, na moja ya kitu ambacho tulikikuta tayari watangulizi wetu wamekifanya ni kuwepo kwa pambano hili la Hassan Mwakinyo. Na kama unavyofahamu, unapokabidhiwa jukumu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika katika makabidhiano na vitu kama hivyo. Lakini kubwa kwetu ilikuwa ni kuangalia kwanza ukubwa wa pambano hili, lakini pia kusimamia kuhakikisha kwamba haki za wote wanaohusika zinaenda sawa. Ina maana kwamba bondia anapata haki yake, promoter anapata haki yake, mdhamini anapata haki yake, na wale wote ambao wanazunguka tasnia hii ya masumbwi. Kwa hiyo jukumu kubwa lilikuwa kwa Vice President ambaye kwa nafasi kubwa amefanya kazi pia kama katibu mkuu, Bwana Alex Galinoma, kuweza kufuatilia na kuangalia toka alipopata access ya emails za TPBRC kuweza kufuatilia mambo haya. Lakini ambacho tulikiona kama wajumbe ni kwamba inabidi kukaa na mwezeshaji kuweza kufahamu wapi ambapo amefikia kuelekea pambano hili ambalo lilikuwa lina kama unafahamu ni kubwa, na Hassan Mwakinyo mapambano yake mengi yamekuwa yakigubikwa na utata. Sio mtata mtatuzi, lakini kuna utata ambao ulikuwa unatatuka. Kwa hiyo kuweza kuingia tukagundua kwamba kuna vitu ambavyo kwanza lazima vifanyiwe kazi, na cha kwanza kabisa ni kuhakikisha mikataba ya mabondia na stake zao ziko sawa sawa, lakini pia kuangalia promoter mikataba yake na mabondia wa nje pamoja na vibali ambavyo vinatakiwa au husika viweze kufanya kazi. Kwa hiyo nadhani tulifanyia kazi hivyo, na wewe utakuwa shahidi na waandishi wa habari wengine wanafahamu kwamba baada ya kupitia hivyo na kutoridhia, tulitangaza siku ya Jumanne, ilikuwa Jumanne, kusitisha. Ingawa wengi katika vyombo vya habari walienda kuandika cha tofauti kwamba pambano limefutwa. Sasa sijui kuna tofauti ya kusitisha na kufutwa imekuwa ngumu, lakini kulikuwa hamna neno kufutwa. Kusitisha maana yake ni kwamba kama yale ambayo yanahitajika yangetimia baada tu hata ile press conference, tungeweza kuendelea na pambano kama ilivyo. Na kama unavyofahamu kwamba kazi yetu sisi ambayo tumepewa na wizara pamoja na BMT ni kusimamia hii na kusimamia pia wale ambao ni stakeholders. Nafahamu kwamba Azam TV wao wamekuwa wakiwa miongoni au wakiwa ni stakeholders wakubwa kwa upande wa television katika mambo ya ngumi. Kwa hiyo tulikuwa tushaona kile walichokifanya, investment walioifanya. Kwa hiyo lazima tupate namna unasema kwamba kutumia wisdom ili kuweza kuweka mambo sawa. Na tunashukuru kwamba baada ya jitihada na mambo yote ambayo yalikuwa yanafuatiliwa kwa ukaribu mkubwa na katibu mkuu wa BMT dada Neema, tuliweza kufikia pale ambapo palitakiwa na waliweza kuitwa wahusika kwa pande zote mbili kuweza kujua nini ambacho kimekwamisha. Na hiki ambacho umekuja kukiona leo kina oana na yale ambayo sisi tulikuwa tunayataka. Sababu wapo mabondia wengi, wapo watoto ambao wanatoka nyumbani kwao wanaenda kupigana, wafanya mazoezi, anapanda kwenye ulingo, anamaliza ngumi yake, apewi hela, anarudi nyumbani, inakuwaje? Umeelewa? Ile ndo kazi yake. Yuko na sparring partners wake, yupo na coaches wake. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia mikataba Jinsi ilivyo na pamoja na vile ambavyo vipo vimeanishwa, pamoja na yale ambayo tuliyagundua ambayo tutakuja kuyatolea ufafanuzi hapo baadaye. Bado jitihada zilikuwa zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha pambano hili au tukio hili linafanyika. Kwa hiyo uliweza kuona baada ya kukaa sana na kuwapitia mabondia wote ambao waliridhia kile kilichoandikwa katika mkataba ndicho walichokubaliana nacho, tukawaruhusu sasa kwenda kupima uzito.
Shida ilikuwa ni wapi? Kwa promoter, kwa mdhamini kwa maana ya television Azam TV, ama kwa mabondia?
Well, tutatoa ufafanuzi mkubwa, lakini katika hilo Azam TV hawahusiki, mabondia hawahusiki. Umeelewa? Kiasi kikubwa lilikuwa kwa upande wa promoter katika kuweka sawa vitu ambavyo aliviweka kimaandishi kwa ajili hawa. Kwa hiyo hapo ndipo kuna tatizo ambalo unaliona mpaka muda huu mimi na wewe tunaongea hapa. Umefika saa ngapi hapa?
Saa 4.
Saa 4. Sasa hivi takriban saa 12:30. Bado kuna vitu viwili vitatu havijakamilika. Na umeweza kuona pia hata rais au mwakilishi wa mkanda wa WBO naye amefika hapa, na bado kuna vitu vya kuweza kuvitatua ili kufanya nini? Kuweza kupata go ahead asubuhi ya kesho ya kuchezea mkanda. Pambano linaweza ikachezwa bila mkanda, lakini issue kubwa hapa ni mkanda wa WBO ambao ndio ambao Hassan Mwakinyo anaugombania. Kwa maana hiyo basi, vitu ambavyo vimekubaliwa ni kwamba kila kitu kitakuwa settled na kitakuwa settled asubuhi, na usiku tutakuja kuangalia pambano kama ambavyo lipo au kama ambavyo tumekubaliana kimaandishi mpaka hivi sasa. Azam TV wafanya jitihada kubwa sana sana sana. Wameenda extra mileage hata katika baadhi ya malipo kuweza kuhakikisha vitu vinakaa sawa katika hii, na nadhani hili ndio ambalo kubwa BMT amekuwa akizungumzia kwamba ukikosa stakeholder namna hiyo ambaye anaweza akafikia akafanya jambo lio namna hiyo, unaweza ukarudi tena katika sifuri. Kwa hiyo sisi kwetu, niweke wazi, hatujabadilisha chochote kiliyopo kwenye kanuni au katiba ya TPBRC. Sisi tumefuata kile ambacho kipo kwenye katiba na kanuni ambazo zinaendesha mchezo huu wa ngumi za kulipwa, na ndio ambazo zimetufikisha hapa leo.
Promoter anatakiwa muda gani kuleta vielelezo vya malipo ya mabondia, malipo ya venue na vitu vingine kadha wa kadha?
Well, specifically sitaki kuwa mwongo, sina kumbukumbu, lakini kinachotakiwa wiki 2 kabla ya pambano mabondia wao wamepima afya zao. Umeshaelewa? Wiki 2, kwa sababu kama itatokea bahati mbaya bondia labda ana ugonjwa wa maambukizi, huwezi ukasema siku 2 kabla ya pambano iko kinawezekana. Hiko kilikuwa ni kimojawapo, na kusema kweli watu ambao wanahusika na afya hasa Dr. Adija alikuwa na msimamo na iko kitu tumeenda nacho. Hata kwa upande wa maofisho nao walikuwa na ya kwao. Kuna fee ambayo tumezikuta wanatakiwa zitumie, lakini je, ni idadi ya maofisho wangapi wanatakiwa kukaa katika ulingo? Hilo nalo lilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwepo katika haya ambayo tunayazungumzia. Lakini ukiondoa hayo, kiukweli kabisa kuna mengi ya kujifunza na kuna mengi ambayo mabondia wanatakiwa wapate elimu, promoters wanatakiwa wapate elimu. Lakini pia nizungumze wazi katika eneo hili la mabondia. Kuna bondia siwezi nikaweka kando hii. Kuna bondia kakubali kupanda ulingoni bila kulipwa. Umeelewa? Bondia kapanda ulingoni bila kulipwa. Na tumemuuliza, kasema yeye anataka kupata fight bila kulipwa. Sasa unaweza ukapata jibu la hilo, bondia akakubali kupanda ulingoni bila kulipwa. Kama atakuwa na hela yake, atakuwa na nini, iko ni kingine. Lakini inasikitisha kwamba huyo bondia leo hii anasema anapanda bila kulipwa. Next fight anaweza akachukua hela ndogo. Next fight, kwa hiyo ikawa level yake ni hiyo ndogo ambayo iko hapo, pamoja na mazoezi na kazi kubwa anaifanya.
Patrick, tumeona uzito umepimwa bila mkanda kuhusika na hili pambano liko mahususi kwa ajili ya Hassan kudefend mkanda wake. Kama ikitokea mambo hayajakaa sawa, mkanda hautachezewa, itakuwa na athari kiasi gani kwenye ngumi zetu? Sasa hili ni wewe binafsi kama mdau wa ngumi.
Well, nikiangalia kuna matukio kadhaa ambayo yashajitokeza duniani katika hiyo, na athari ipo moja kwa moja, kwa sababu kwanza ukimwangalia kwa Hassan, Kazi ambayo ameifanya pale alipofika, akipoteza huo mkanda, unajua tena ndio unakuwa umepotea, sawa. Sasa ukipotea mkanda kwa Hassan sasa hivi na ukiangalia malengo yake ambayo ameyapanga katika ngumi, inakuwa sio vizuri. Lakini pia hata kwetu sisi wa Tanzania tunakuwa tumepoteza kitu kikubwa. WBO ni mkanda mkubwa sana. WBO ni mkanda mkubwa sana. Kwa hiyo siombei wala sitaki. Yaani sio kweli, siombei wala sitaki hilo litokee. Ninachoomba mimi ni kwamba kila kitu kiwe kimekamilika na jitihada zozote zitakazo kufanyika ili Hassan apande ulingoni kugombea mkanda huo. Na kama unavyofahamu kulikuwa kuna mikanda takriban mitatu, lakini miwili kutokana na hali halisi, nyinyi wenyewe mmeshazungumza, mshaenda huko na mmejua yaliyotokea, mikanda miwili haitagombaniwa. Sawa. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wamejiandaa kwa mikanda miwili, mingine hawatapigana. Ndio hiyo ninachorudi ni kwamba kuna kazi kubwa ya kuweza kuelimishana, kwa sababu unaweza ukazungumza mengi na ukaonekana unalaumu mtu mmoja, lakini sio issue mtu mmoja. Ni pale tulipotoka, jinsi tulivyokuwa. Sasa inahitajika kupata mabadiliko na kukubaliana. Ni kigumu, ni vigumu sana kupitia mabadiliko, lakini haina budi. Haina budi kabisa kuweza kupitia mabadiliko ili kuweza kufika huko, kwa sababu kuna wakati mwingine tunaingia sisi hapa katika uongozi, unakuta bondia ana umri wa miaka 48 plus anaombewa kibali cha kwenda kupigana nje ya Tanzania. Sasa niambie, 48 plus sio exhibition fight, anaenda kupigana ngumi kabisa. Kwa nini hizo nafasi wasipate mabondia ambao chipkizi? Kwa nini hao promoters au matchmakers hawawaoni hawa mabondia chipkizi, wanaenda kwa hao? Kwa hiyo kuna vingi, yani ni vingi, na nadhani pia kwenye kati zetu sisi wenyewe watu wa media, na nyinyi mmekuwa sana kwenye ngumi, hamkosekani kwenye ngumi yoyote, ni kuweza pia kupata ufafanuzi kwenye baraza, kupata ufafanuzi pia kwa mapromoters, mabondia, msisite. Kila mtu ana opinion yake, lakini nadhani tukipata opinion tofauti zitaweza kutupa mwelekeo wa nini cha kufanya kuweza kusaidia ngumi zetu za kulipwa.
Mbela, unadhani kilichopo mpaka tumefikia hapa tulipofika ni kuishi kwa mazoea ama kuchukulia poa vitu?
Well, A na B anaweza kama majibu, lakini nitarudi kule kule, hamna kulaumiwa. Hata waliopita wameukuta mfumo na walioko nyuma yao wameukuta mfumo. Inawezekana hawa ambao wamesimamishwa kuna kitu walikuwa wanataka kukifanya, lakini muda ulikuwa haukuwa upande wao. Kwa hiyo naamini mimi kwamba tukiweza au kushirikiana kutengeneza mfumo bora, hatutakuwa tena tunaulizana maswali haya ambayo yapo. Tutakuwa tu tunaangalia mbele, tunatengeneza machampions wangapi na kuweza kupata mapambano ambayo hayana mtafaruku. Kwa hiyo pambana nyumbani hapa, nikueleze ukweli, bondia akiwa anajielewa anapata hela nzuri sana. Nadhani hata kuliko mapambano yanayokwenda nje. Ukiangalia figures zile ambazo mimi naziona, wanapata hela nzuri sana. Sasa kwa nini nyumbani hapa tushindwe kutengeneza mfumo ambao utafanya wadhamini wengine, mabenki na taasisi nyingine kubwa, wapo wafanyabiashara binafsi ambao wanapenda ngumi tu wao wenyewe kama wao, kuweza kuwekeza katika mchezo huu wa ngumi. Tumeona kama mimi nimeingia pale nimekuta to Chicago wapo katika ngumi, yani kitu wanachokifanya very awesome, huwezi ukaamini. Lakini je, mfumo wa kile ambacho Tosha anakiweka unazunguka vipi na kuweza kusaidia ngumi? Hilo nalo litakuwa ni swali. Kwa hiyo tukitengeneza mfumo, hata baada ya kumaliza muda wetu huu wa kukaimu, wale ambao wataingia katika madaraka watakuwa basi na mfumo ulionyooka. Na kweli ambacho tunajifunza katika ngumi, hutaki kuwa mlegevu wala hutaki kucheka na mtu. Yaani kabisa. Hutaki kuwa, yaani kabisa hutaki kucheka na mtu. Kwa sababu kila siku watu wa ngumi utakuta kuna neno linalokwenda. Fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Yaani kila mmoja anamsema mwenzake. Sasa wewe ukiteleza tu kwenda kumsikiliza mmoja wapo, basi na wewe umeingia katika mfumo. Kwa hiyo ni lazima ushikilie kile kinachotakiwa.
Sasa tumalize. Neno lako kwa mapromota, hii sio mwisho wa dunia pambano la leo, maanake mapambano mengine yatakuwa yanaendelea kadha wa kadha. Nini wanatakiwa kukizingatia zaidi kuhakikisha kwamba tusirudi huko tulipotoka na lisijirudie hili la leo?
Well, ila leo itabidi tuliangalie kesho. Lakini Kwa utaratibu ambao tumeweka, kwanza tutakutana na promoters wote kuweza kuongea nao na tutawafahamisha hilo. Tutakutana na mabondia wote, tutakutana na waamuzi wote, kila mmoja kwa nyakati zao tofauti, pamoja na wadau wengine wa ngumi za kulipwa. Baada ya kupata maoni ya kila mmoja wao na sisi kutoa ya kwetu ambayo tumeyaona, then tutakuja na jibu la nini ambacho kinatakiwa kiwepo. Lakini msisitizo zaidi nadhani kwa promoters ni kuhakikisha kwamba utaratibu unafuatwa. Hata kama pambano liko Chunya, pambano liko wapi, basi anayeandaa awe registered promoter katika chama cha mapromota wa ngumi, ili linapotokea ndivyo sivyo aweze kuwa na majibu.
Patrick, tumemaliza, tumeachana na hayo sasa. Kesho ndio fight yenyewe. Tunategemea kuona fight ya namna gani kutoka kwa Hassani kwa sababu Tanzania bara imemmisi.
Unataka nikupe jibu langu? Kabisa.
Mtata mtatuzi.
Kabisa. Na wewe unataka nikupe jibu? Wewe pia ustaz, unataka nikupe jibu? Kesho mimi sitakuwa mjumbe. Nitakuwa natangaza ngumi.
Hiyo exclusive.
Nipo katika kazi ambayo nimeajiriwa. Hii ni uteuzi kutoka kwa waziri, lakini mimi ni mwajiriwa wa Azam Media Tanzania. Kwa hiyo ukitaka kujua kuhusiana na hii ngumi, wewe umemiss Mwakinyo? Eh? Ushawahi kumuona Patrick? Mpinzani wake?
Hapana.
Sijawahi kumuona. Basi ni ngumi nzuri sana, na nadhani kwa kile ambacho nimekiona Hassan akifanya na yale mazoezi ambayo nimemuona Patrick akifanya, sidhani kama kuna mtu anatakiwa kukosa. Jibu langu ni hilo. Kwa hiyo tukimaliza tu pale, njoo nione nitakupa jibu ambalo leo ninalo.
Shukrani.
Asante.